Diarra, unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja. Yanga Afrika sasa hivi walichokuwa wanahitaji wapate golikipa wa pili ambaye atakuwa anamchallenge Diarra. Lakini kitendo cha Diarra kuwa anakuwa peke yake ndio ile inasababishia matatizo. Lakini Diarra angekuwa na msaidizi mzuri zaidi, kwanza yeye mwenyewe angeongeza uwezo zaidi ya pale.
Kwa kukosekana kwa Aucho, dokta wa mpira katikati, sasa hivi yuko Sure Boy. Unaona Sure Boy ana deserve nafasi ya Aucho?
Kwenye mpira wachezaji hawawezi kufanana kwa kila kitu. Kwa sasa hivi kukosekana kwa Aucho, Sure Boy anacheza na anavyocheza, ile ni timu, sio kikundi cha wachezaji, hapana, ile ni timu. Kwa hiyo timu inapocheza inasaidiana. Nani, Aucho ana mapungufu yake, Sure Boy ana mapungufu yake. Kuna uwezo anaofanya Aucho, Sure Boy hawezi. Na kuna uwezo anaofanya Sure Boy, Aucho hawezi kuingia.
Kwa tafsiri yako hiyo pengo la Aucho halijaonekana kwenye hizi mechi kadhaa ambapo wamekosekana.
Yaani nikizungumzia pengo ina maana Aucho atacheza mpaka Yanga ife na yeye afe, hapana. Ila Aucho yupo, asipokuwepo Aucho atacheza Sure Boy. Asipokuwepo Sure Boy atacheza Zawadi, atacheza Mkude, ama atacheza Mudasiri, hata Zengeli atakuja atacheza namba 8. Wala haina shida.
Tupangie kikosi chako ambacho kinaweza kupata matokeo chanya dhidi ya Mamelodi Sundowns wa Sandawena.
Golikipa kama ulivyomtaja hakuna zaidi ya Diarra. Fullback yao yao. Upande wa kushoto tutaangalia kama ni mechi ya nyumbani ama mechi ya ugenini. Kama ya hapa ya nyumbani ataanza Kibabage. Katikati pale ni Dickson pamoja na Baka. Midfield kama Aucho atapona atacheza yeye, asipopona atacheza Sure Boy, atacheza Mudasiri, atacheza Pacome winga moja, Nani Maxi winga nyingine. Katikati pale Azizi kama kawaida. Striking anaanza Gwede.
Sio Mzize tena.
Ile ngoma ya kikubwa.
Kwa hiyo Gwede sasa hivi kidogo anaanza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele au
Ukizungumzia viatu utakuwa unatengeneza yani scenario ngumu kabisa. Lakini yule ni mchezaji amekuja Yanga Afrika, atapopata nafasi atacheza na atafunga. Na uwezo wa kufunga anao.
Ukiambiwa sasa hivi kati ya Gwede na Hafidh Konkoni uondoke na mmoja, unaondoka na nani?
Sasa mimi ni Yanga Afrika na Yanga Afrika washamchagua Gwede. Sasa wanamtaja Konkoni tena wa nini?
Konkoni naye alikuwepo pale Young Africans.
Ndio alikuwepo, ukizungumzia hivyo alikuwepo wengi, basi tumrudishe hata Makambo basi. Sasa hivi yupo Gwede. Masuala ya Konkoni tushayaacha kabisa. Sasa hivi tunaye Gwede.
Gamondi kachukua kocha bora wa mwezi. Ali deserve kuchukua kocha bora wa mwezi?
Sio mwezi tu. Mimi nadhani tangu imeanza hii ligi nitajie kocha mwingine amefanya vizuri zaidi ya yeye.
Malale 50 akachukua.
Na timu gani?
Na Kagera.
Kagera ipo sasa hivi?
Kagera ipo.
Ipo kwenye ligi?
Ipo.
Haya. Au kwa sababu imetoka sare na Yanga. Maana watu huwa wanazirudisha timu kwenye form kwa sababu aidha imetoka sare na Yanga ama imeifunga Yanga ama kuna mchezaji kafunga goli na Yanga. Lakini mimi sioni kama Kagera ipo. Wewe si unaiona hata ligi tunavyoendelea.
Kwa hiyo Gamondi amestahili kuchukua kocha bora wa
mwezi mmoja. Yaani huo mwezi waliompa ni kama wao wamejiosha tu kuficha nini zao. Kwa sababu hiyo sisi hao wanaotoa hizi tuzo sisi tunajua huwa wanafanya kisiasa zaidi. Hebu nifikirie hivi, kuna midfield zaidi ya Aucho?
Wapo.
Nani?
Kuna Kagoma. Kuna Nditi.
Bana. Mchezaji mpaka mwisho wa msimu hakuna hata timu inamtaka wewe. Lakini Aucho lini kapewa zawadi Aucho? Hata timu ligi tunapomaliza, hata kwenye ile kikosi cha ligi utamkuta Aucho hayupo. Lakini huyo huyo ndo anampiga vita Aucho.
Kwa hiyo Aucho kuna namna gani wanafanya TFF?
Sio TFF. Walio wengi wapinzani wa Yanga Afrika, mtu wanayemchukia ni Aucho. Kwa sababu ile kazi anayoifanya pale kati na wanyima watu la.
Watu wanamchukia kweli Aucho, maana yake Aucho anafanya kazi nzuri, si anacheza mpira Aucho? Au labda kuna kazi nyingine extra anafanya anakosesha watu kitu.
Wachezaji wa mpira mle kuna migongano, kuna rafu ambazo zinaweza zikatokea aidha kwa bahati mbaya ama kwa miemko ama damu imepata moto, lakini kukitokea na rafu yoyote akaifanya Aucho, basi media nani wachambuzi wataweka kampeni yao, huyu hafai, afungiwe mechi tatu, sijui wakati kosa lile anatoka kulifanya mwingine hapo hapo. Sasa hebu fikirie matatizo anayoyapata Aucho kwenye ligi hii. Lakini yule kwa sababu kwanza yule mtu wa dini ametulia, Hataki mambo ya nani, yeye anataka kupiga kazi, anapiga kazi. Ukisikia dokta ndo dokta kweli yule.
Watu sasa hivi wamekuwa wanasema sana kwa mtandaoni, wanasema kuwa Gamondi anatembea na upepo wa Nabi. Hii ni kweli?
Inabidi sasa hao wanaosema uwaulize kwanza. Ni upepo.
Naanza na wewe mshabiki wa Young Africans.
Siwezi kusema Gamondi anatembea na upepo wa Nabi.